Afya wa nyanjani na wahudumu wa afya wa serikali kinaendelea mjini Machakos ili kuwapa elimu zaidi kuhusu jinsi ya kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya matumizi ya tumbako na pombe na jinsi ya kukabiliana na madhara hayo. Kikao hicho kinawaleta pamoja washikadau wa serikali katika sekta ya afya, madaktari wa nyanjani na wahudumu wa afya kwa jumla katika juhudi za kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya hususan tumbako na uhamasisho kuhusu kukabiliana na matumizi yake. Mwandishi wetu Nicholas Bai yupo mjini Machakos, anatujuza mengi zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Kama alivyokuwa nimekutaarifu awali ni kwamba leo kuna kongamano la siku 3 ambao limeleta pamoja viongozi wa serikali na pia washikadau kutoka katika sekta mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya, na ningependa kuzungumza na wao waweze kutuelezea kwa kina zaidi haswa nini kinafanyika, hususan tunapozungumzia swala la tobacco na matumizi ya dawa hapa nchini. Karibu sana Bi County Commissioner wa kaunti ya Machakos, tufahamishe sasa leo mnafanya nini?
Asante sana mwenzangu. Mimi ni County Commissioner wa Machakos, niko na wenzangu wa kutoka Ministry of Health na niko na chairperson wa Tobacco Control Board ambaye ni Mheshimiwa Naomi Shaban. Leo tumekuja kutana kama wafanyikazi wa serikali ili tuweze kujadiliana jinsi ambavyo tutapigana na hii janga ambayo imetupata ya drugs and substance abuse. Na kwa kweli tumekuwa na wenzetu ambao wametoka Nairobi, Machakos, Makueni, Kitui, Kiambu, Murang'a, wote wamekuja hapa. Tuko na watu wa judiciary, tuko na watu wa CC, waziri wa afya na wafanyikazi wengine wa serikali. Ndio tumekuja kukaa pamoja katika hili kongamano ili tuweze kuweka mikakati kuweza kupigana na hili janga ambayo imetupata kama sisi wa Kenya.
Labda pengine tu kiduchu, kaunti ya Machakos ikoje katika kupigana na dawa za kulevya hususan tobacco na pengine vitu vingine kama vileo?
Hata vile ulipoona juzi, tuliona kweli hii janga imetuadhiri sana kama watu wa Machakos, na kuna watu wengi sana ambao wanaumia. Na hii janga imehusisha watu wengi sana. Iko na vijana, iko na wamama, iko na wazee, familia zimeumia sana, familia zimesambaratika. Na pia tunakubaliana ya kwamba watu wanahitaji msaada. Msaada inahitajika kwa njia mbili. Ya kwanza ni kuprevent hii watu wasije wakaingia kwa hii janga, na ya pili ni kupatia na suluhisho ama medical support kwa wale ambayo wameathiriwa.
Naam, asante sana. Wacha nielekee kwa mwenyekiti. Karibu sana Bi Naomi Shaban. Sijui utaambiaje wa Kenya haswa katika kongamano siku ya leo?
Kongamano hili ni la kuzungumzia juu ya madawa ya kulevya, mihadarati, ikiwemo hapo ndani masuala ya tumbaku. Sisi ni bodi ambayo inasimamia masuala ya kudhibiti tumbaku hapa nchini na haswa kufuatilizia Umoja wa Mataifa ambao ulitengeneza tuseme agreement ambayo iliwekwa sahihi na nchi yetu ya Kenya ikiwa mojawapo wa wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Na labda pengine unaweza tuelezea kufikia sasa pengine kitakwimu situation ikoje nchini Kenya katika utumizi wa tobacco na dawa zingine?
Kulingana na takwimu tulizo nazo ni kuwa kumepungua utumizi wa tumbaku haswa kwa sababu ya vita ambazo zimepigwa kupitia wizara pamoja na bodi hii ambayo inasimamia masuala haya ya kudhibiti, na sasa hivi tuko kwenye 8% ambayo tulikuwa tuko juu sana, tulikuwa kwenye 20 na kitu, na imeshuka mpaka 8%, na lakini bado vita vipo, kwa sababu hata ukiangalia 8% bado utumizi uko juu kulingana na miaka ile ambayo tulitengeneza sheria hii. Sheria hii ilikuwa ya mwaka 2007, na wakati huo shida hii haikuwa kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunazungumzia masuala ya sigara. Sasa hivi kuna vile ambavyo vimetengenezwa kutokea kwenye tumbaku na nikotini ambayo kusema kweli zina matatizo makubwa sana kwa wananchi, na haswa nikotini ambayo imetengeneza bidhaa mpya Zile ambazo zinatumika haswa kwa vijana wetu pamoja na watoto wetu wa shule, kwa sababu zinatengenezwa kuwavutia wale watoto na vijana, na vijana haswa wanafikiria kuwa kutumia hivi vitu ndio wanaita swag, vijana wanaita swag.
Naam, kwa sababu ya muda, kwa sekunde 30, wito wako ni upi kwa Wakenya?
Naam. Wito wangu ni kuwa jamani, tumbaku na nikotini na bidhaa zake zinaathiri maisha yetu na afya yetu. Tuweze kushikana pamoja sisi pamoja na viongozi kutoka Wizara ya Afya pamoja na viongozi wengine mashinani na haswa kwenye kaunti zetu, pamoja na wafanyikazi wote wa serikali, pamoja na watu wetu wote haswa wazazi, kwa sababu ukiangalia kina mama mboga, kina bodaboda pia ni wazazi, pamoja na wazazi wetu wote hapa nchini, ili kuweza kupigana na janga hili. Maanake tusipolidhibiti sasa hivi, basi baadaye Waswahili wanasema kuwa usipojenga ufa utajenga ukuta.
Naam, asante sana. Basi umemsikia pale, asilimia tayari anasema kwamba imeteremka kutoka asilimia 20 kwenda juu hadi asilimia 8. Mimi ni Nicholas Mbai, nikuregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.